Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa TUDI TV. Nikukaribishe sana. Hii ni TUDI TV na tukukaribishe katika mfululizo wa vipindi vyetu, na leo tuna mambo mazuri kabisa ambayo tumekuandalia. Basi kabla ya yote nakusihi usubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa TUDI na uweze kupata mambo mbalimbali yatakayokuwa yanaendelea hapa TUDI TV. Na niko na mgeni kama kawaida yetu TUDI tunakuwa na wageni, lakini ni mgeni mwenyeji, kwa maana ya mgeni mwenyeji, kwa hiyo tumekuandalia mambo mazuri sana ambayo utaenda kuyashuhudia na kuyaona hapa ndani ya TUDI TV. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa faida ya mtazamaji, majina yako?
Kwa majina mimi naitwa Anath Salum Hamis Matutu, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii, ninayesoma kozi ya ustawi wa jamii.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa TUDI TV, kama nilivyokuambia nina mgeni lakini ni mgeni mwenyeji. Na leo tutaenda kuangalia sasa ni kwa namna gani watu wenye mahitaji maalum hususan watu wenye changamoto ya uoni, watu wasioona, ni kwa namna gani wanaweza wakatumia teknolojia. Na hapa tunaongelea zaidi kwa habari ya matumizi ya kompyuta ama laptop. Kwa hiyo leo tutaenda kuona ni kwa namna gani sasa wanatumia hivyo vifaa kwa ajili ya matumizi yao ya kimasomo, lakini na matumizi yao mengine ya kiofisi na matumizi mengine. Kwanza tunahitaji kufahamu ni rahisi ama vigumu kiasi gani kwa mtu asiyeona kujifunza haya mafunzo ya teknolojia hususan kwenye matumizi ya kompyuta.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nikianza kujibu maswali yako, kwa mtu asiyeona ni jambo ambalo ni rahisi kabisa kuweza kujifunza kompyuta na kuweza kuitumia kwa ufasaha kabisa. Anaweza hata akamzidi mtu anayeona, kwa sababu sisi tunaendeshwa na programu ya sauti, tuna navigate kompyuta, tunaweza tukatumia kompyuta kwa programu ya sauti ambayo inakuwa installed katika kompyuta. Na ikumbuke ya kwamba tunapozungumzia kompyuta, sio kompyuta maalum, ni kompyuta yoyote ile inaweza ika installed hiyo program ya sauti ambayo inaitwa NVDA. Na hapo ndipo mtu ambapo asiyeona ataweza kuaccess vipengele mbalimbali katika kompyuta, ambapo sisi katika kompyuta tunatumia hasa keyboard, hatutumii mouse. Naona wanaoona wanatumia mouse katika kunavigate kwenye vipengele mbalimbali kwenye kompyuta, lakini kwa sisi wasioona tutatumia keyboard, na kutokana na keyboard hivyo tunaweza tukafanya mambo mbalimbali, tunaweza tukaandaa document, tukatuma email na kila kitu ambacho mtu anayeona ana uwezo wa kukifanya. Ndio.
Na ilikuwa kwako ngumu ama rahisi kiasi gani kuanza kujifunza hatimaye na kuelewa kuanza kutumia kompyuta?
Haikuwa ngumu sana, japokuwa mwanzoni, wakati wa mwanzoni mwanzoni kabisa, kama wanavyosema kwamba mwanzo waga ni mgumu, lakini ilichukua muda kidogo sana, kwa sababu nilielekezwa tu, kwa sababu mimi nakumbuka mpaka naanza kujifunza kompyuta nilikuwa sijawahi kushika kompyuta, nilikuwa nasikia kompyuta kompyuta kompyuta, lakini ile sana nimefika darasani ndio naonyesha kompyuta ndio hii hapa, hichi ndio kioo, hichi ndio keyboard. Kwa nikaanza kujifunza. Kikubwa tu ni juhudi, kwa sababu hata hii sauti Kiingereza inachokiongea au namna inavyo pronounce maneno ni rahisi kabisa kiasi kwamba hata kwa mtu ambaye hajui Kiingereza unaweza kujifunza vizuri kabisa na ukaweza kutumia kompyuta kwa ufasaha uliokuwa maridadi kabisa.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyoendelea kukuambia, kama nilivyokuambia awali kwamba tunaye mwenzetu ambaye anatuonyesha sasa matumizi ya teknolojia hususani upande wa matumizi ya laptop kwa watu wenye mahitaji maalum wasioona. Unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani unatumia, lakini yeye anakwambia ni rahisi, anakwambia ni rahisi na inawezekana. Kwa hiyo baki hapo hapo tuendelee kupata mambo mazuri kutoka kwa mwenzetu ambapo anaenda kutupa darasa leo. Na labda NVDA mchakato wake, ulisema mnatumia program maalum inaitwa NVDA.
Yes.
Mchakato wake mpaka kuipata mpaka kuiingiza humo na matumizi yake kwa ujumla ndani ya kompyuta, yani manake katika kuwaongoza nyinyi inakuwaje?
Okay, NVDA ni program ambayo ina downloadiwa kutoka huko Play Store au App Store. Unaidownload na ukisha download basi una uwezo wa kuinstall kwenye kompyuta yako. Kompyuta aina yoyote ile ambayo iko fresh kabisa, window yake imekamilika vizuri, RAM iko safi, basi ina uwezo wa kukubali kuwa installed kwenye NVDA. Sasa NVDA ukishaingiza kwenye kompyuta, basi kuna sehemu ambayo unaenda una set, na ukisha set hapo, basi NVDA inakupa access ya kusoma kila kitakachowapia kwenye screen ya kompyuta yako, kwa maana kwamba Aidha ni ujumbe wowote ule au taarifa yoyote ile, chochote kile ukiandika chochote kile kitakachoonekana juu ya screen yako, basi NVDA itakutajia utakachoandika. Yani ukigusa labda tuseme hii touchpad au namna yoyote ile atakayotumia kompyuta, basi kila kitu kitakachopia, basi NVDA itakuwa responsible kwa ajili ya kuweza kukuambia. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwa mtu ambaye asiyoona au mwenye uoni hafifu kuweza kutumia kompyuta kwa sababu ya sauti ya hii ya NVDA.
Okay. Pamoja na kutumia ama kusikiliza sauti kwenye matumizi, lakini pia inatakiwa pia kuanza kumaster keyboard.
Yeah.
Mchakato wa kumaster keyboard kwako ikiwa una changamoto ya uoni ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani?
Alright. So kitu cha kwanza kabisa kwa mtu ambaye anajifunza kompyuta, kwa mtu ambaye mwenye uoni hafifu, kwa mtu asiyeona, ni kwamba kitu cha kwanza ni somo linaloitwa keyboard orientation. Yeah, keyboard orientation ni somo ambalo mtu anaelekezwa namna gani ya kutumia keyboard, namna gani anaweza kunavigate key mbalimbali katika keyboard. Ni swala rahisi sana kwa sababu tunajifunza kwa mtiririko ambao utakiwa key moja baada ya nyingine, na kwa muda mfupi sana mtu unakuwa ulishajua keyboard ilivyo, namna gani ya kuweza kuitumia keyboard. Na hapo ndipo baada ya kuwa umefuzu kwenye hii somo la kwanza ambao ni keyboard orientation, ndipo unapoweza kujifunza kwenye vitu vingine kama kuweza kutafuta apps zilipo na hatimaye kuweza kuzitumia hizo application mbalimbali ambazo zipo kwenye kompyuta.
Naam, ndugu mtazamaji, kama nilivyokwisha kuambia awali kwamba tupo na mtaalam kabisa hapa ambaye anatupitisha leo kwa namna gani watu wasioona wanatumia teknolojia hususan matumizi ya kompyuta. Sasa tumesikia kwa maneno, sasa natamani ama ndugu mtazamaji sasa hivi anatamani aone kwa vitendo. Amesikia NVDA, amesikia namna ambavyo sasa mnaweza mkatumia, lakini amesikia kwa maneno, anatamani sasa aone sasa, yani namna gani mnaweza kutumia NVDA, namna gani mnaweza kufika sehemu mpaka mnaandaa document pengine na kuisave, ni namna gani tunataka tuone sasa kwa vitendo. Mtazamaji pale alipo ana shauku kubwa ya kuona. Kwa hiyo karibu sana, utaonyeshe na umuonyeshe mtazamaji namna ambavyo unaweza ukatumia kompyuta kwa vitendo.
Asante sana. Kikubwa tu kwa faida nimpe mtazamaji wa TUDI TV ni kwamba hapa mimi nilipo ni mtu ambaye ni asiyeona kabisa, kwa maana kwamba yani sioni kabisa hata chembe yoyote ya mwanga. Kwa hivyo nimejifunza na nina uwezo wa kutumia kompyuta kama tulivyokuwa tumesema awali kwamba kwa uwezo wa sauti hiyo ya NVDA ambayo inatusaidia kuweza kuongea kila kitu kitakachowapia kwenye kompyuta. Kwa hivyo nina uwezo wa kutumia kompyuta pamoja na kwamba ni mtu ambaye nina changamoto ya kutokuona. Kwa hivyo NVDA, mtu asiyeona atakapokuwa akitumia kompyuta kutakuwa kuna sauti ambayo inasaidia kumjulisha kwamba hapo umeandika nini, hapa unaenda wapi. Na kwa sauti hiyo hapa najaribu kubonyeza baadhi ya key hapa kwenye kompyuta yangu kabla ya kwenda kuonyesha namna gani naweza nikatumia kompyuta au kwenda kwenye application mbalimbali. Hapa nabonyeza baadhi ya key ili uweze kuisikia hiyo sauti ambayo tumekuwa tukiongelea.
1 1 L K D D D D D I F
Sauti ndio hii hapa, ninabonyeza namba kwenye keyboard yangu.
2 1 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 2 3 4 5 6 7 8 9 4 6 3
Hapa ninabonyeza namba kwenye keyboard yangu hii, na hiyo ndio sauti ambayo unaisikia.
1 1 1 1 1 1 1 1
Na hapa ninabonyeza baadhi ya herufi
S K L K D J K K K U U R R R R R K K L K J K L L L A A H.
kama unavyosikia. Hapa ninabonyeza baadhi ya herufi. Kwa hivyo hii ndio sauti ambayo tumekuwa tukiongelea, na hii ndio sauti ambayo ni mwongozo na inamsaidia mtu mwenye changamoto ya kutokuona kuweza kutumia vizuri kabisa kompyuta. Kwa sasa ambao ni wanafunzi kama mimi ambao ni mwanafunzi wa chuo, basi naweza kuandika ripoti yangu, nikaandika notes zangu, nikafanya kila kitu kama au zaidi kabisa ya mtu ambaye ana uoni uliokamilika. Kwa hivyo nitaenda namna gani ya kuweza kuandaa document
NVDA plus 1 input help off.
ambapo kwa kutumia kompyuta yangu kama nilivyosema kwamba sisi tunatumia keyboard keys ndio tunazozitumia sisi katika kuhakikisha tunafikia sehemu mbalimbali kwenye kompyuta. Kwa hivyo hapa nitabonyeza Windows key ambapo kompyuta yangu itaniambia kabisa kwamba umefika kwenye search box. Hapa nabonyeza Windows key.
Start window, search window, search box, edit white on black, align left blank.
Alright, hapo tayari imeshaniambia kwamba ni sehemu gani sasa, ni search nini hapa. Hii ni sehemu ambayo nimeenda kwenye sehemu ya kusearch, sasa natakiwa ni search nini? Kwa sababu mimi nataka kuitumia Microsoft Word kwa ajili ya kuweza kuandaa matini yangu. Basi hapa nitaandika neno Word. Yes, alright. Nitaandika neno Word ambapo hiyo application Ya Microsoft Word itaweza kuja hapa. Hapa naandika neno W.
W. Level 1 word comma app R word comma app comma press right to switch grouping 1 of 1 level 1.
Okay, hapa tayari sasa nimeshaandika neno Word na tayari imeshakuja application yangu hapa. Kwa kuifungua nabonyeza enter key kwenye keyboard yangu hapa hapa nabonyeza enter key kwa ajili ya kuweza kuifungua hii Microsoft Word.
Word.
Okay, hapo tayari nisha bonyeza Windows key kwa ajili ya kuweza kuifungua
Ndio.
Word home grouping new grouping 1 of 2 templates list 2 of 3 blank document alt comma F comma H comma Y 2 1 of 6.
Microsoft Word. Na hapa nabonyeza tena kwa sababu imeweka kwenye hizi pages za juu au home page. Kwa hiyo na inabidi nibonyeze tena enter hapa kwa ajili ya kuweza kufunguka uwanja wenyewe kabisa wa kuweza kuandikia.
Document page 1 white on black align left blank.
Alright. Hapo tayari sasa ishakuwa barabara kabisa kwa ajili ya kuweza kuandika, na kabla ya kuandika mimi inabidi nikuze ukurasa kwa sababu ukifungua Microsoft Word basi ukurasa unakuwa mdogo kabisa kwa wanaoona mnafahamu. Kwa mimi nitabidi niende sehemu ya kukuza ukurasa ili uwe mpana kabisa kwa ajili ya kuweza kuanza kuandika. Na kwenye kukuza ukurasa mimi nitabonyeza window hii ya Alt plus space.
Restore R.
Na hapa nitatumia down and up arrows kutafuta maximize ili niweze niende nikakuze ukurasa.
Close C. Maximize unavailable S.
Maximize, na hapo sasa ninabonyeza enter kwa ajili ya ukurasa wangu huu uweze kufunguka vizuri kabisa na uwe mpana ili niwezeshe mimi tayari kwa kuanza kuandika. Na hapo nabonyeza enter.
Document 1 dash compatibility mode dash.
Alright. Sasa hapa tayari kabisa kuweza kuanza kuandika document mbalimbali, na hapa kwa sisi watu wasioona uandishi wetu tunapanga vidole, na hapa kama utaweza kuona ndugu mtazamaji, nimepanga vidole vyangu hapa vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kuandika document mbalimbali.
Ndio.
Na hapa mimi naandika mimi ninaitwa Anath.
M I M I Mimi space
Mimi ninaitwa
N I N A Nina space I T W A it were space
Anath.
A N A T H N A space
Anath. Alright. Hapo tayari nimeshaandika. Na hivi ndivyo namna ambavyo watu wasioona tukiwa tunatumia kompyuta tunaweza kuandika. Na hapa hii kompyuta yangu inanisomea, nikijaribu kutumia hizi down and up arrows kama unavyosikia.
Mimi Nina it were F Mimi Nina it were F Mimi Nina it were F.
Hapo inanisomea nilichokiandika. Hapo inanisomea mimi nilichokiandika. Sasa kuna namna ya kwenda kusave, kwa sababu kisha andika document kama hivyo natakiwa ni save ili baadaye nitakapokuwa nikihitaji kuanza kuifanyia marekebisho au kuipitia hiyo document basi niweze kuipata kiurahisi. Kwa hivyo hapa mimi kwa namna rahisi basi nitabonyeza control plus S ili kuweza kuipata save. Yes, control plus S, control plus S. Alright.
File list save as alt comma F comma A.
Okay, sasa hapo nabonyeza enter kwa ajili ya kuweza inipe option kwamba nataka kusave wapi, kwenye flash, kwenye nini, kwenye nini. Hapa nabonyeza enter.
Grouping 1 of 1 recent tab selected alt comma F comma A comma Y1.
Okay, sasa hapo naanza kutafuta sehemu ambapo naweza nataka ni save sasa hii document ambayo nimeiandika hapo juu.
OneDrive tab selected share button alt comma F comma A comma.
Nabonyeza down arrow,
This PC tab selected add a place tab browse button other locations alt comma F comma A comma O.
SPC, browse button. Sasa mimi nataka kusave hapa hapa. Kwa hiyo nabonyeza enter hapa.
Save as dialog file name colon
Okay, hapo sasa imefunguka sehemu ambayo mimi ninaweza nikaandika jina la hii document yangu ambayo nimekuwa nikiandaa hapo juu. Na hapa jina mimi nitaandika TUDI.
T selection U D I
T U D I. Alright. Sasa hapa baada ya kubonyeza kuandika jina la hii document yangu nabonyeza enter.
Q D document 1 dash compatibility mode dash word micro OK button space 2d.docx dash word
Na hapa kuna sehemu naenda na save. Tayari kabisa hapa document yangu ishakuwa saved. Kwa hivyo hivi ndivyo namna mtu asiona. Na tunaweza kufanya vitu vingi ikiwemo unaweza tuka set font, namna ya kuset font size ile, namna ya kwenda kutengeneza table, automatic table of content, namna ya kuweza kule kwenye kuset page, kwa mambo mbalimbali kabisa kwa mtu asiona tuna uwezo wa kuyafanya. Na baada ya kuwa nimeshafanya vitu vyangu, nimetengeneza document yangu vizuri, naenda kwenye closed, ambapo hapa nitabonyeza alt plus space.
Restore R
Na panda na up arrow kwa ajili ya kupata neno close.
Close C
Nikipiga close na close hapa nabonyeza enter.
Desktop list Google Chrome
Kwa hapo document yangu nakuwa nimesha save, na Na hapo sasa nakuwa tayari kabisa, nimeshatengeneza matini yangu kwa ustadi uliokuwa imara kabisa.
Ndio. Kwanza ni kupongeza, hongera sana kwa sababu nilikuwa naangalia ulichokuwa unakifanya, ni kama umekalili, lakini tunaona kabisa unatumia sauti kusikiliza nini kimetamkwa na ufanyaje.
Ah, shukrani sana. Yes. Ndio.
Kwa hiyo ni kupongeze sana.
Ndio, yes. Ah, asante sana, asante.
Labda kwa tukiwa tunaendea mwishoni, labda upo taasisi, uko chuo hapa cha ustawi wa jamii, labda chuo kinaandaa mazingira gani sasa katika kuhakikisha kwamba hizi program za matumizi ya teknolojia ikiwemo kompyuta zinakuwa endelevu, kwa maana kwamba kuwaendeleza, wameandaa program gani?
Ndio. Alright, asante sana. Kwanza kabisa nimshukuru mama yetu mkuu wa chuo ndugu Joyce Nyoni kwa sababu kila mwaka kwenye likizo ya semista ya kwanza ile likizo ya mwezi wa tatu amekuwa akiandaa program ambayo hiyo program ina lengo la kuwakutanisha watu wenye uoni hafifu na wasioona kwa ajili ya kuweza kujifunza hii program ya kutumia kompyuta.
Ndio. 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 Ndio.
Ni programu ambayo imekuwa ikiwapa ujuzi hata baadhi ya watu ambao wamekuwa hawajawahi kuishika kompyuta, leo hii wana uwezo wa kutumia kompyuta na wako vizuri kabisa. Kwa hilo Chuo cha Ustawi wa Jamii kimefanya juhudi iliyokuwa kubwa kabisa katika kuhakikisha kinaendeleza ustadi wa teknolojia hasa kompyuta kwa watu wenye mahitaji maalum.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kupongeza, japokuwa jitihada zinahitajika kwa sababu ili tuweze kufikia malengo ambayo tumeyakusudia.
Ndio. Sawa, unawaambiaje sasa, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaamini wasiona hawezi kutumia kompyuta, ikiwemo hata waajiri kwenye makampuni na sehemu mbalimbali. Inawezekana hii elimu hii imekuwa ndogo kwao, hawa hawana elimu kabisa. Walikuwa nafikiri labda wakimwajiri mtu asiyeona ofisini atakuwa mzigo, kwa maana kwamba hawezi kutumia teknolojia ikiwemo kompyuta. Na kama tunavyojua sasa hivi vitu vingi vinatumiwa ama tunatumia, matumizi ya kompyuta yamekuwa ya juu sana. Unawaambiaje na jamii kwa ujumla unaiambiaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mi labda nianze kuongea na waajiri kwamba waheshimiwa, ni kwamba zama zimebadilika, teknolojia imekuwa, mambo ambayo yalikuwa hatuwezi kuyafanya watu wenye changamoto kama vile watu wasioona, sasa hivi tunaweza kuyafanya kwenye kompyuta kama hivi.
Ndio.
Tunaweza tukatumia vizuri, tunaweza tukafanya karibia kila kitu kwa ambacho anaweza kufanya mtu anayeona.
Ndio.
Kwa hivyo mimi naomba wale wenye taasisi ambazo wanaona kabisa hapa hii kazi asiyeona anaweza kuifanya, basi tuweze kutoa fursa kwa wasioona pia, ili kuweza kuwapa wao na wao ajira ili waweze kujiendeleza kiuchumi. Kwa hivyo kwa sababu ya kompyuta hivi mtu asiyeona anaweza akaratibu miradi mbalimbali kama mtu anayeona, kwa sababu kwenye kompyuta kama hivi sauti ndio kila kitu, na sauti mtu anafanya chochote kile ambacho wewe anayeona anaweza kufanya, siku kuingia kwenye email, kuingia kwenye chochote kile. Kwa hiyo mimi naongea na waajiri kwamba jamani, tuelimike, tuelimike, tuweze kutoa fursa kwa watu wenye changamoto kama wasioona, kwa sababu hadi wasioona nao pia wana uwezo wa kuaccess vizuri kompyuta na kuweza kutumia kufanya kila kitu ambacho huwa kinafanywa na mtu anayeona. Lakini kwa jamii kwa ujumla, nikianza na watu wengine ambao either ni watu wenye changamoto wasioona kama mimi ambao wako mtaani huko wanasikiaga hivi vitu tu kompyuta kompyuta, niwaambie hili jambo linawezekana.
Ndio.
Cha msingi kuna vyuo ambavyo vinafundisha kompyuta, kuna watu mbalimbali ambao wanajua kutumia kompyuta, basi wafanye juhudi na wao katika kuweza kutumia kompyuta, kwa sababu huko tunakoelekea ulimwengu ni ulimwengu wa teknolojia. Huko utafikia hatua mpaka watu watakuwa kwenda kuagiza bidhaa madukani, basi wanatumia kompyuta. Kwa hiyo wasioona wenzangu, tuweze kujifunza kompyuta, tufanye jitihada katika kuhakikisha tunatafuta hii elimu, kwani ulimwengu tunaoelekea ni ulimwengu wa teknolojia. Lakini pia kwa serikali kwa ujumla, naomba napenda kutoa ombi langu au mapendekezo yangu kwamba basi waweze kuiendesha hii program hata katika shule za sekondari na shule za msingi ambazo imekuwa ni zile ambazo zina inclusive education, kwa maana kwamba ni shule ambazo zinajumuisha wanaoona na wasioona, ili hata wasioona waanze kujifunza elimu hii wakiwa bado shule za msingi au shule za sekondari, ili hata atakapofika chuo hapa iwe ni rahisi kwao kabisa katika kuendeleza ustadi huu wa teknolojia.
Ndio. Naam, labda sawa tunapata haya mafunzo ya teknolojia na programu mbalimbali zinaandaliwa. Je, kwa upande sasa wa upatikanaji wenyewe wa kompyuta kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kama tunavyojua kompyuta pia ni mazoezi, unaweza ukafundishwa, lakini swala la mazoezi labda kuna wenzetu wengine pengine inawezekana akawa hawana uwezo wa kumiliki kompyuta kwa mtu mmoja mmoja. Unawaambiaje wadau, unaiambiaje serikali na yule ambaye anakusikiliza sasa?
Asante. Kiuhalisia ni kwamba hii ni moja miongoni mwa vikwazo, kwa sababu Kama tunavyohamasisha kwamba watu hata wasioona tuweze kujifunza kompyuta, lakini imekuja kuwa ni changamoto hata kuipata hiyo kompyuta yenyewe ya kuweza kujifunzia. Vifaa vimekuwa hamna, uwezo watu hawana. Kwa hiyo cha kuambia wadau, serikali, tutoe ufadhili kwa watu mbalimbali, kwa wasioona mbalimbali ambao wana nia ya kujifunza kompyuta, hasa walio katika mazingira ya mavyuoni kama chuo chetu hapa cha Ustawi wa Jamii. Bado nimekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu kufikua na ufikivu wa vifaa hivyo, hali ambayo inapelekea sasa kushindwa kujifunza mafunzo yao. Kama alivyosema, kuna msemo mmoja unasema practice make perfect, kwamba mazoezi ndio yanayoleta ukamilifu. Kwa hivyo bila mazoezi hamna chochote.
Ukamilifu.
Unaweza kawa unajifunza alafu mwisho wa siku unasahau, mambo yanakuwa kwamba teknolojia kama unavyozidi inazidi kubadilika, Windows inazidi kubadilika.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unajikuta unajifunza Windows ya zamani alafu Windows ishabadilika. Kwa hiyo mimi naomba wafadhili, kwa wadau mbalimbali muweze kutia support kwenye taasisi zote ambazo zina lengo la kufundisha kompyuta watu wasioona, au kwenye vyuo kama hivi chuo cha Ustawi wa Jamii, chuo ambacho kina lengo la kuhakikisha wasioona wanakuwa na ufikivu wa kutumia kompyuta ambao ni muhimu katika masomo yao.
Ndio.
Kwa hiyo nawaomba jamani waweze kutoa ufadhili. Hii itakuwa chachu ya kuhakikisha maendeleo ya teknolojia hasa ya kompyuta kwa watu wasioona.
Na mimi nikushukuru sana kwa sababu tumekuwa na wakati mzuri na umetoa darasa la kutosha leo.
Yes.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ndugu mtazamaji wa TUDI TV, kwa muda huo wote tulikuwa na Mr. Matutu Sheikh Anath katika kuhakikisha kwamba tunapata darasa la kutosha kwenye matumizi ya kompyuta kwa watu wasioona. Kwa muda wote huo ulikuwa nami Octavian Econ. Bye bye mpaka wakati mwingine.